Ukiwa kwenye bonde la uvuli wa mauti, kila nguzo ya mawasiliano huwa inasimama, inakota. Mawasiliano yote yanakatika. Huna mawasiliano na binadamu wala mbingu. Ni bonde la uvuli wa mauti. Mirija yote ya uzima ndani inazimika. Chemichemi zote za furaha zinakaa kimya. Kila mtu anahisi anakuchukia. Hakuna anayekupenda. Hata baba ukimwita mbingu inageuka inakuwa ni kama shaba, maombi hayaendi. Unahisi kufa kufa. Unahisi kama roho inahama. Hivi unaelewa? Bonde la uvuli wa mauti ni mahali kabisa unasikia umekata tamaa. Unakata tamaa, kila kitu kinakaa kimya. Kwa mbali huwa zinabaki kumbukumbu. Lakini kama kuna Mungu, sasa pale wewe haya mambo yapo. Hivi nafikiri kwani watu waliacha maombi, waliacha wokovu kwa nini? Ndio maana ukiona mzee wa upako na sana na miaka 40 namtumikia Mungu, yaani wewe nipigie saruti. Wewe nipigie saruti. Kuna mahali unapita hata kumwita Yesu unaona kama unadanganywa, unajidanganya tu. Yaani leo kama injili ni usanii inakujaa, kama injili ni usanii inakujaa mpaka inakumaliza. Nini? Uko kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kama hujapita hapo, pambio zinaenda, imani inaenda, maombi yanaenda, furaha tele. Ukipita hapo sasa uzoefu unasema, Paulo Daudi anasema, maana Daudi alipita, ndio maana akaandika hiyo neno. Hakuandika maje kupita. Sasa hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Alishapitaga. Alishapita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sitaogopa. Sema sitaogopa. Na Mungu nisaidie.